Usiende, safari hii si yako, utapotea. Mke wako anataka upate ajali mbaya itakayopelekea kupoteza maisha yako.
Twiz, safari hii huwezi kupona. Nitahakikisha unafia huko huko unapoelekea, wala huwezi kurudi salama. Mume wangu, mbona umerudi mapema?
Mke wangu, safari imeahirishwa. Wamesema safari itakuwa ni baada ya siku 3. Kwa hiyo safari kwa leo hamna.
Siku tatu?
Nimerudi mke wangu.
Hata hivyo mimi hata sikutaka uende.
Ndio nimerudi sasa kipenzi chako.
Bora hata.
Hapa sasa nioge, nipumzike.
Sawa, itakuwa Matilda ashakuandalia chakula.
Eh?
Najivunia kupata mume bora kama wewe.
Hata mimi pia najivunia kuwa na mwanamke mrembo mwenye tabia nzuri kama wewe.
Lakini kwa sasa tunatakiwa kuongeza familia sasa.
Unataka mtoto?
Yes.
Mtoto yuko njiani.
Matilda,
Nini tena?
haujakunywa juisi kuanzia asubuhi.
Oh. Sawa.
Unatakiwa kunywa juisi then ukalale. Sawa?
Tafanyaje sasa wakati mimi mwenyewe ndo nilipenda kufanya diet?
Matilda! Matilda!
Abe.
Lete juisi.
Sawa.
Niambie.
Nakwambia nini?
Unywe juisi.
Kashaleta.
Yes, itapoa. Kwa nini imeshindwa kufanya kazi sasa? Au nimekosea? Kuna kitu hakipo sawa hapa. Itabidi nianze kulishughulikia haraka sana.
Ulikuwa unamaanisha nini ulipokuwa unasema siku ile kwamba mke wangu anahitaji kuniua?
Bosi, nakuomba uniamini. Nitakupa udhibitisho halisi leo usiku, lakini lazima ukubali, usiogope.
Endapo nitagundua kama unachokifanya ni uongo, nitadili na wewe.
Bosi, nataka kukuhakikishia kuwa mke wako alihitaji kukuua. Hivyo basi utajua nani ni mke bora na nani ni mke mchafu. Bosi, huu mchezo unaochezewa, sitokubali unyanyasike. Mimi nipo kwa ajili yako kukusaidia. Hautakutwa na chochote.
Mume wangu, nilikuwa naomba nikuombe kitu. Mi naona tu msichana wa kazi ni bora tu arudi nyumbani kwao kwanza.
Kwa nini? Kuna shida yoyote kwani?
Matrida sasa hivi amekuwa mjeuri sana, yaani inafikia hatua ananijeuria hadi mimi bosi wake. Kwa mimi nahisi ameshaizoea kazi na hivyo vipesa pesa ambavyo tulikuwa tunampea. Mimi naona arudi nyumbani kwao kwanza, tutafute msichana mwingine.
Hapana, usimrudishe kwanza, mwache aendelee kidogo. Hizo jeuri anazokufanyia mimi nitazishughulikia.
Mume wangu, hivi unajua ananijeuria mimi mke wako, mimi mke wako wa ndoa kweli?
Ndio maana nimekuomba niachie hiyo kazi.
Yaani we hujui tu mume wangu, mimi ndo nashinda naye hapa ndani kila siku, we haupo mchana kutwa. Mimi ndo najua alivyo. Mimi ndo nakwambia rudi nyumbani kwao, kwa sababu mi kuna vitu naviona kabisa. Matrida hafai tena kuishi humu ndani, ni bora aondoke.
Nipe muda nitalifanyia kazi.
Bosi, usiruhusu niondoke. Huyu mwanamke wako anapanga mabaya mengi, anataka kuangamize. Shida yake akuangamize kabisa, usionekane kwenye hii dunia. Wewe unakumbuka hata ile siku nilivyoleta juisi? Bosi, chukue hii, weka chini ya mto wako usiku, kesho utaona kila kitu. Niamini bosi wangu, tafadhali naomba uchukue. Usiogope, utaona kila kitu. Siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu nahofia kuharibu ndoa yako, lakini hiyo karatasi itakuonyesha ukweli kuhusu mke wako.
Miguu vunjika, mikono kosa nguvu. Miguu vunjika, mikono kosa nguvu. Miguu vunjika, mikono kosa nguvu.
Miguu vunjika, mikono kosa nguvu. Miguu vunjika, mikono kosa nguvu. Miguu vunjika, mikono kosa nguvu. Miguu vunjika, mikono kosa nguvu. Miguu vunjika, mikono kosa nguvu. Miguu vunjika, mikono kosa nguvu. Miguu vunjika, mikono kosa nguvu.
Unafanya nini?